Muda umewadia. Siku zote mlikuwa mnaiona tu Tulia Marathon, ila sasa hivi marathon ambayo inakwenda kufanyika itakwenda kufanyika mkoani Kigoma, Kasulu pale kwenye kambi ya Nyarugusu ambayo itakwenda kufanyika kabisa kwa mara ya kwanza mjini hapo. So wadhamini, aidha mdhamini ambaye ataidhaminia ligi hii aidha mashindano haya ya marathon anaitwa Sahidi kutokea nchini Canada, anaishi kwa na watu huyo, na ambaye atakuwa msimamizi wa marathon hiyo ambayo itakwenda kuanza tarehe 25 mwezi huu wa pili, anaitwa kwa jina la Huseni ambaye anaishi kijiji cha B ya pili, na mashindano hayo yatakuwa yanafanyika saa 12 asubuhi ndo muda kamili ambao mashindano hayo yatakuwa yanaanza. Mashindano hayo ya marathon. Msiojua nini maana ya marathon, basi marathon ni sport ya kushindishana kukimbia, yani kushindishana mbio, ambaye atashinda ni yule ambaye atakimbia kwa muda usiozidi dakika 50. I mean, ndani ya dakika 49 huo ushazunguka na kufika sehemu ambako mlianzia. Hiyo hapo ni moja kati ya sheria ambazo zinakufanya wewe kuwa mshindi wa kundi lako. Nitakutajia kundi ambazo utakwenda kushiriki hapa, tarehe na washiriki ambao watakwenda kushiriki mashindano hayo. Kama nilivyokuambia tarehe 25 ndio itakuwa kabisa fungua dimba, na group namba 1 as a group A ni Dani, Lavi, Juma Selo na Lawrence. Hao hapo watakwenda kufungua kabisa dimba tarehe 25 mwezi huu wa pili 2025, ambao mashindano ujue tu itakuwa ni kutoka pale kituo cha kwanza Center 1 polisi kwenda na kuzunguka na kurudi tena pale pale. Tarehe 26 ambayo itakuwa ni Jumatano, Mercredi tarehe 26 mwezi wa pili 2025. Hii hapa ni group B ambayo naenda kutajia, na kila group itakuwa na wahusika wanne, washiriki wanne. Group B tunao Toliso, Espoir Mabe, Tonto na Landry. Jeudi ambao ni Alhamisi tarehe 27 mwezi wa pili 2025. Hii hapa itakuwa shiriki ni group C. Wahusika watakuwa ni Arguma ambaye ni mtu sana maarufu. Namba 2 atakuwa ni Nelson, namba 3 Sele Samu, namba 4 ni Pasi. Ijumaa ambao ni Vendredi tarehe 28 mwezi wa pili. Hii hapa ni kundi D na washiriki wetu ni Isa Kwizera, Saleh na Drama Boy Wawa. And then Jumamosi ambayo ni Samedi tarehe 1 mwezi wa tatu wasa, yani mashindano haya yanaenda mpaka mwezi wa tatu. Mwezi wa tatu tarehe 1 2025, na washiriki wetu ni hii hapa samani, hii hapa ni group E. Washiriki wetu ni Masa, Fisto, Roger, David Kibiriti. Ya kila group ina washiriki wanne wanne. Ijumaa tatu ambao ni Lendi, tarehe 2 mwezi wa tatu 2025. Group ni group F. Washiriki wetu ni Pascal, Chelo, Ochinga na Soni, majina ya kishua hayo mwanangu. Mardi ambao ni Jumanne tarehe 3 mwezi wa tatu 2025. Hii ni group G. Namba 1 ni Sadi, Mandela, Abesto, Abuba. Ya hapa ni watu wa dini itakuwa, sina uhakika ya. Mercredi ambao ni Jumatano na ndo itakuwa ni group la mwisho kushiriki ambalo ni group H tarehe 4 mwezi wa tatu 2025. Washirika wetu ambao wanakwenda kushiriki ni Gabi Kiumbe, Rahidi Sungu na Joni Rukumbuzi. Ya kama nilivyokuambia mwanzo, kushinda mashindano haya ili group yako ishinde na mpate pesa ili kwenda kugawana, inatakiwa mmoja kati ya wanagrupu wenu afike kabla ya dakika 50.
Ndio, yani kwenye zile dakika 49 awe ashafika, na akishindwa basi grupu lenu lote litakuwa alijapata kitu chochote. Asante sana kwa kutufuatilia. Hii ni Mifa TV, karibu sana, subscribe, like na kushare. Mtangazaji wako naitwa William Ebi Sampewe aka Baba Sita Money Magnet Komila Tanchiri.